Katika hotuba hii, Rais Donald Trump anazungumzia uwepo wa udanganyifu mkubwa na matumizi mabaya ya fedha za umma.
Tremendous fraud. There's tremendous fraud. And it's hard to believe that there's even that kind of fraud when you talk at a bank like what are you talking about?
Anadai kuwa kuna mabilioni ya dola ambayo yanatumika vibaya kwa njia za kifisadi. Lakini pia akitolea mfano miradi ya serikali ambayo imepokea fedha bila uwajibikaji wa kutosha.
What? Wait, wait, wait. Which are you talking about with regard to all of the investigations that are going on
Anazungumzia matatizo ya mfumo wa mahakama, akidai kuwa baadhi ya majaji wanazuia juhudi za kudhibiti ufisadi.
What we're going to do is tomorrow I'm having a news conference to you some of the names hundreds of millions or even billions of dollars have been thrown And if you tell me that we should be giving money to those things, those entities, I think you're probably believe as a reporter because you're not very talented.
Rais pia anataja sekta kama vile sekta ya elimu, sekta ya jeshi na pia sekta ya misaada ya kimataifa kama maeneo ambayo yana matumizi mabaya ya fedha. Lakini mwishoni anajaribu kumsifia Elon Musk kwa kumsaidia kufichua masuala haya, na anasema kuwa kuna kikundi kikubwa cha watu ambao wana kipaji kikubwa sana ambao wanaweza kufanya kazi ya kubaini ufisadi ambao unaendelea katika nchi hii ya Marekani.
When you look at the kind of money, billions and billions of dollars being thrown away illegally, and there's no chance, I keep saying our Attorney General, there's no chance there's not kickbacks or something.
Tunazungumzia udanganyifu mkubwa sana wa matumizi mabaya ya fedha. Ndiyo, kuna udanganyifu mkubwa sana na wa kushangaza kabisa. Ni vigumu kuamini kuwa kuna aina hii ya udanganyifu inaweza kuwepo.
You give millions and millions of dollars to somebody that stands to look at something for 15 minutes and walks away with millions of dollars.
Kesho nitakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Nitawatajia majina ya baadhi ya watu waliopokea mamia ya mamilioni hata mabilioni ya dola.
That money comes back in some form.
Kama unaniambia kuwa tunapaswa kutoa fedha kwa ajili ya mashirika hayo, basi huenda hufai kuwa mwandishi wa habari.
And that's only one form of corruption. Biggest thing is what they do to our country.
Ukiangalia jinsi mabilioni ya dola yanavyotupwa kiholela na kinyume cha sheria, hakuna shaka kuwa kuna commission au kitu kingine kinachoendelea.
Massive amounts of money and spending it I go through a list of expenditures that were made.
Unapompa mtu mamilioni ya dola kwa kazi ya dakika 15, ni wazi kuwa sehemu ya fedha hiyo inarudi kwa njia fulani.
And I found three that looked like they were reasonable. Three. And
Na huo ni mfano mmoja tu wa ufisadi.
we have a lot of stuff.
Jambo kubwa zaidi ni madhara yanayosababishwa kwa nchi yetu.
But I want to commend Elon because he's done it, and he isn't, he's a beautiful and he's found more things anybody could find.
Wanachukua kiasi kikubwa cha fedha na kuzitumia kwenye vitu visivyo na maana. Nilipopitia orodha ya matumizi 200, niliona matatu tu yenye mantiki.
I looked at you had ability to do it. I know that.
Kesho nitazungumzia hilo.
And
Pia nataka kumpongeza Elon Musk kwa kazi nzuri anayofanya.
his group of people started off with
Anakagua mambo mengi ambayo wengi hawangeweza kugundua.
12 geniuses. They started off with 12, and went to 20 and 25, and now they're almost 100 people that joined them, help them.
Kundi lake lilianza na watu 12, kisha wakaongezeka hadi 20 hadi 25, na sasa wanakaribia watu 100.
This is a massive fraud that's taking place.
Wamejiunga ili kusaidia kwa sababu kuna udanganyifu mkubwa sana unaoendelea.
And then you have judges that are activists, and they sit there and they say, oh, as an example, $59 million going to a little small group in New York City.
Lakini pia kuna majaji wanaojihusisha na siasa, wanapitisha maamuzi ya ajabu sana. Kwa mfano, dola milioni 59 zilitumwa kwa kikundi kidogo huko New York.
You get nothing going to North Carolina to help them.
North Carolina haikupokea chochote.
Nothing.
Wanasema hawana fedha kwa sababu zilipelekwa kwenye mipaka, lakini wanatoa mamilioni kwa hoteli kwa ajili ya wahamiaji.
They don't have any money because they've given it away on the border. But get nothing. What they did to North Carolina this year, they sent $59 million to a hotel for a little bit of nothing done.
Hoteli zinatoza bei za kifahari kwa huduma duni kabisa. Na tunapobaini huu udanganyifu, bado mahakama zinaamuru fedha zipelekwe. Hii ni moja tu ya taasisi. Hatujaanza hata kuchunguza wizara ya elimu, jeshi na mambo mengine makubwa.
Hotel that was not luxury, giving luxury rates for migrants where they're making and we catch them.
Mfano, unakuta mkataba wa miezi 3, lakini baada ya muda mtu aliyesaini anaondoka na watu wengine hawaelewi muda wa mkataba.
We catch them.
Kwa hiyo malipo yanaendelea kwa miaka 3, 5 hadi 10.
So for a to send the money anyway.
Hakuna anayejali.
Send the money. I said, wait a minute.
Na huo ndio ukweli.
We have money.
Watu hawaangalii kwa makini matumizi haya ya fedha.
Shouldn't go because we caught it before it was sent out.
Tumegundua mabilioni ya dola yamepotea, lakini hiyo ni sehemu ndogo tu ya tatizo halisi, kwa sababu kiasi kikubwa cha fedha tayari kimeporwa na hakiwezi tena kupatikana tena.
But they want the money to go anyway. And we have a lot of things to look at, Pat. I really do. What's going on with this whole thing. And this is just one group.
Serikali yetu inapaswa kuwa ndogo, yenye ufanisi zaidi na inatumia fedha kwa umakini sana.
We haven't talked about Department of Education. We haven't talked about the military.
Tunaweza kuokoa hata trilioni 1, lakini tunakwamishwa na mahakama ambazo zinazuia juhudi zetu kwa matumizi yasiyo na mantiki.
We haven't talked about a lot of big. And what's happened is, as an example, you'll have cases where you have a 3-month contract, and maybe the guy that signed the contract leaves, maybe he gets rich, maybe somebody leaves for that reason, but you have a 3-month contract, leaves, so the contract is signed there.
Mfano mwingine ni matumizi mabaya ya dola milioni 9. Zilitumika kwa mtu kusimama dukani na kutazama watu wanaonunua bidhaa. Yaani matumizi yasiyo na maana kabisa. Tunaipenda nchi yetu na tunataka kuirejesha kwenye ustawi, lakini hali kama hii inafanya iwe ni ngumu sana.
And the people signing the check don't know what it is, and it goes on for years.
Nilipoingia madarakani, nilikuta Boeing wamepewa mkataba wa dola bilioni 5.7 kwa ndege ya Air Force One.
3 months turns out to be 2 years, 5 years, 10 years.
Nilipunguza hadi ikafika dola bilioni 4. Nilikata dola bilioni 1.7 kwa muda mfupi sana.
It goes on forever. And the guy on the other side of the contract is getting check after check because Elon had an expression yesterday.
Kama watu wangekuwa wanajali, wangeweza kufanya hivyo kwa kila mkataba na tusingekuwa na kiasi kikubwa cha bajeti. Boeing haijafurahishwa na mkataba huu kwa sababu walizoea mikataba ya muda mrefu na vifaa ambavyo gharama zake zinaongezeka bila kikomo.
Nobody cares. It's a great expression. Nobody cares. The guy that signed the contract didn't care. Maybe did maybe crooked, who knows?
Wamepewa mkataba bila tarehe ya mwisho na hatimaye gharama inakuwa mara 5 ya ilivyopaswa kuwa.
But you have to care. Otherwise, you can't like that, or you can't run the country.
Mfano mwingine ni meli ya Gerald Ford iliyotakiwa kugharimu dola bilioni 3, lakini ikaishia kugharimu dola bilioni 18.
There's so many transactions, thousands and thousands of transactions.
Walijaribu kutumia teknolojia mpya zisizo na ufanisi badala ya kutumia mifumo ya jadi iliyo imara.
And if you don't have people that care, you're going to lose control.
Hii yote ni mifano ya fedha zinazopotea kwa uzembe na ufisadi.
And that's what's happened. And we've caught now what the fraud is billions and billions of dollars, but it's a tiny fraction of the real number.
Karibu matumizi yote ni udanganyifu na machache tu ndio yana mantiki. Nipende kumshukuru Elon Musk na timu yake kwa kazi nzuri wanaoifanya.
You never catch the real People have gotten away with tremendous amounts of money.
Wanafanya kazi nzuri sana, wanathibitisha jinsi hali ilivyo mbaya. Hili ni jambo muhimu sana kwa taifa letu.
But I said they're doing a fantastic job. They don't. He doesn't need it, and they don't need it. But we're showing things, and it's going to be a. It's a big People have no idea how important it is. Yeah.
Unajua hili tatizo la ufisadi si tatizo ambalo linazikumba tu nchi za Afrika peke yake kama ambavyo wengi huwa wamezoea.
They're doing a fantastic job. He doesn't need it and they don't need it, but we're showing things, and it's going to be a, it's a big, people have no idea how important it is.
Hili ni tatizo la kimataifa, ni janga la kimataifa. Kwa nini janga la kimataifa?
Yeah. But they're doing a fantastic job.
Ni janga la kimataifa kwa sababu bado linaendelea kuzikumba hata zile nchi ambazo zimeendelea kiuchumi.
He doesn't need it and they don't need it, but we're showing things, and it's going to be a, it's a big, people have no idea how important it is.
Kwa mfano Marekani, nchi ambayo mara nyingi inaonekana kama ndio mfano mzuri wa utawala bora, ndio mfano mzuri wa demokrasia, lakini bado inakumbwa na hizi kashfa za ufisadi.
Yeah. But they're doing a fantastic job. They don't, he doesn't need it and they don't need it, but we're showing things, and it's going to be a, it's a big, people have no idea how important it is.
Unajua bwana, ufisadi ni adui mkubwa wa maendeleo katika eneo lolote lile.
Yeah.
Ufisadi ni adui mkubwa wa maendeleo.
But they're doing a fantastic job.
Na mara nyingi nchi inapokuwa haiendelei haimaanishi kwamba nchi haina fedha ama nchi haina rasilimali za kutosha.
They don't, he doesn't need it and they don't need it, but we're showing things, and it's going to be a, it's a big, people have no idea how important it is.
Hapana, rasilimali zipo, pesa zipo za kutosha, lakini changamoto ni kwamba usimamizi wa hizo rasilimali, usimamizi wa hizo pesa, watu wanapopewa nafasi za kwenda kusimamia miradi fulani wanaenda kwa ajili ya maslahi yao binafsi, mradi haukamiliki kabisa.
Yeah. They're doing a fantastic job. They don't, he doesn't need it and they don't need it, but we're showing things, and it's going to be a, it's a big, people have no idea how important it is. Yeah. But they're doing a fantastic job.
Mimi kipindi cha uongozi wa Magufuli nilikuja kugundua kwamba kumbe mabadiliko yanawezekana.
They don't, he doesn't need it and they don't need it, but we're showing things, and it's going to be a, it's a big, people have no idea how important it is.
Mabadiliko yanawezekana kama rasilimali na fedha za nchi zitathibitiwa kwa ufanisi na kwa uadilifu wa hali ya juu sana.
Yeah. But they're doing a fantastic job. They don't, he doesn't need it and they don't need it, but we're showing things, and it's going to be a, it's a big, people have no idea how important it is.
Na hii si tu katika ngazi ya nchi peke yake. Hii pia inafanya kazi katika ngazi ya mtu binafsi. Una maendeleo, hauna pesa, haimaanishi wewe ushiki pesa.
Yeah. But they're doing a fantastic job. They don't, he doesn't need it and they don't need it, but we're showing things, and it's going to be a, it's a big, people have no idea how important it is.
Pesa unashika. Ukipiga mahesabu zile pesa ambazo unazipata kila siku, utakuja ugundue kwamba unaingiza kiasi kikubwa sana, lakini hamna kitu ambacho kinaendelea.
Yeah.
Maanake nini?
But they're doing a fantastic job.
Maanake ni kwamba ni kama pesa unazozipata unaziweka katika mifuko iliyotoboka.
They don't, he doesn't need it and they don't need it, but we're showing things, and it's going to be a, it's a big, people have no idea how important it is.
Kwa hiyo maendeleo yanawezekana katika ngazi yoyote ile.
Yeah.